Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jambo la kwanza, kulikuwa kuna malalamiko makubwa sana kuhusu wafanyabiashara katika masoko kadhaa, kwamba kuna baadhi ya watu katika masoko hayo ya serikali, moja, wanayaendesha masoko kwa kujimilikisha, kwa kubadili uongozi na kuanza kujimilikisha masoko hayo kwa kuwapangishia wafanyabiashara, kwa kuwauzia vyumba vya kufanyia biashara, kwa kuwauzia maeneo ya kufanyia biashara. Masuala haya tumekushaanza kuyashughulikia, na moja ya maeneo ambayo tumeanza nayo ni soko la Mabibo ambalo, ndugu waandishi wa habari, kwa miaka zaidi ya mitatu soko hilo limekuwa likikusanya mapato na hakuna hata shilingi moja ambayo ilishawahi kwenda serikalini. Mapato yaliyoko pale si chini ya milioni 900, na ambazo kikundi kidogo cha watu kilichojiinua na kuanza kutishia uongozi kimekuwa kikila fedha hizo kwa muda mrefu. Tumechukua jukumu la kuvunja uongozi katika soko hilo, na mkurugenzi atashika soko hilo na kuliendesha kwa makubaliano na kiwanda cha Urafiki ambao ndio wamiliki wa eneo, lakini mkurugenzi kwa mujibu wa taratibu ndiye mwendeshaji wa masoko. Sasa kupitia mwongozo wangu tumeamua pia kuunda timu ndogo itakayopitia masoko yote kuweza kuangalia tija, mifumo inayotumika, ili mwisho wa siku masoko yote ya Dar es Salaam yaweze pia kukarabatiwa vizuri kwa ile fedha inayolipwa na wafanyabiashara. Soko la Mabibo kwa muda mrefu limekuwa ni matope matupu, chakula kinapangwa juu ya matope. Sasa tuwezi kuruhusu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atukanwe tu kwa sababu hakuna huduma zinazokwenda za uboreshaji wa soko, eti kwa sababu kuna kikundi cha watu wachache kinachotafuna fedha hizo. Narudia upya mbele ya ninyi waandishi wa habari, msimamo wangu kama mkuu wa mkoa ni kuhakikisha Watanzania na hasa wana Dar es Salaam wanaofanya biashara kwenye masoko hayo, masoko yote kukarabatiwa ili yawe katika sura nzuri ya mkoa na jiji la Dar es Salaam. Lakini jambo jingine linalotesa pia zaidi na ambalo wananchi wamekuwa wakilalamikia ni migogoro ya ardhi. Kumekuwa kuna makampuni, watu binafsi, baadhi ya wapima, masavea na watu wengineo ambao pia wamekuwa sehemu ya kuwa kichocheo cha migogoro mikubwa ya ardhi. Kuna ardhi za watu zinapimwa na kutolewa hati mara mbili mbili, lakini kuna baadhi ya maeneo yakiwa wazi, makundi ya watu, makampuni ya watu binafsi wanakuja na kuyapima maeneo hayo bila ridhaa ya mwenye maeneo yao. Lakini pia kumekuwa kuna kugushi kwa nyaraka, na katika hili nitumie nafasi hii kuonya baadhi ya wadau wa ardhi hapa kwetu mkoani, watumishi wa ardhi wenyewe, makampuni binafsi, viongozi wa serikali za mitaa, pamoja na wote wanaohusika katika mnyororo huo, na kwamba tumekwisha anza tena kwa haraka kuhakikisha kwamba tunashughulikia hii migogoro kama ambavyo imekuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini maelekezo kupitia Wizara ya Ardhi kwa ujumla wake. Migogoro hii imekuwa ikiwaliza watu wengi sana. Watu wa chini wananyang'anywa ardhi zao, watu wa chini wananyang'anywa nyumba zao kwa sababu ya matapeli wachache. Tumedhamiria katika mkoa huu, kama kicheko itakuwa ni mwisho, lazima tudhamirie kufanya kazi ili kunusuru maisha ya Watanzania wenzetu na hasa wana Dar es Salaam. Tukiruhusu machozi ya unyang'anyi wa ardhi yakaingia mpaka kwenye maofisi yetu, Mheshimiwa Rais wetu hatapata faraja ya kiuongozi. Kwa hiyo kuna timu zitakazopita katika kila sehemu, na niwaombe wana Dar es Salaam kutoa ushirikiano wa dhati kabisa kwa timu hizo, timu za vyombo vya dola na timu za wataalamu kuhusiana na migogoro yote ya ardhi ili tuweze kukomesha mzizi huo. Na kama kuna watu ambao bado wanawaza kufanya haya, waondokana na hayo haraka iwezekanavyo ili mkoa wetu uweze kuwa na amani na utulivu. Lakini jambo jingine la muhimu ambalo limekuwa likilalamikiwa ni kuhusu usalama wa watu na mali zao. Wiki chache zilizopita kulikuwa kuna vijana wanajiita Panya Road waliojitokeza katika eneo la Vingunguti na kuumiza baadhi ya watu wachache.
Lakini pia siku chache zilizopita eneo la Kigamboni walijitokeza baadhi ya watu walioingia kwenye duka la mfanyabiashara mmoja na kumjeruhi. Naomba niendelee kutangaza kwamba hali ya amani na usalama katika mkoa wetu, vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana pia na wananchi, iko timamu sana. Hatutaogopa kuchukua sheria kwa watu wowote ambao wapo tayari kuharibu amani ya mkoa wetu. Ndugu waandishi wa habari, amani ikiharibika Dar es Salaam, hakuna mahali popote watu watapata amani ya kwenda kufanya biashara au kufanya lolote. Dar es Salaam ndio mkoa na ndio kitovu cha biashara. Dar es Salaam ndio kitovu cha kidiplomasia. Dar es Salaam ndio maeneo yenye watu wengi. Dar es Salaam ndio linki ya kwenda hata kwenye mataifa mengine. Hatuwezi kuruhusu amani ikachafuka na tukabaki kimya. Kwa niendelee kuonya vikundi vyote vya kiasi ambavyo vinapanga au vilikwisha panga na kuratibu mbinu zote za kuharibu amani katika mkoa huu, wajue kabisa kwamba tuna masikio ya kutosha na tutawachukulia hatua kali ili kuhakikisha tunadhibiti na kutojirudia tena kwa matendo kama haya. Yalikuwepo malalamiko kwenye baadhi ya maeneo kama Salenda, daraja la Salenda, kwamba kuna vijana ambao wamekuwa wakijeruhi watu. Napenda niwatangazie umma, jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo linaendelea kwa dhati kubaini watu hao, na tayari kumekuwa kuna mwelekeo mzuri wa zaidi ya 60% ya watu wote waliohusika na majanga hayo. Siku ya Jumatatu nitafanya ziara katika daraja hilo ili tuweze kuelezana wenzangu namna kufunga taa, kufunga CCTV kamera, lakini vile vile kuondoa kabisa baadhi ya watu ambao wanajaa kwenye madaraja hayo wakiwa wanajiita ni omba omba na wengine ambao wanachafua taswira mkoa wetu na jiji letu. Lakini zaidi pia kumekuwa kuna malalamiko kuhusiana na mabasi yaendayo kwa kasi, kwamba watu wanakata tiketi na wanasimama kwa muda mrefu kwenye mabasi hayo. Naomba nitoe taarifa kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan sasa yuko kwenye awamu ya tatu ya ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo kwa kasi. Awamu ya kwanza, ndugu waandishi wa habari, ilikuwa ni hii inayotoka mjini inakwenda moja kwa moja eneo la Moroko, inakwenda moja kwa moja mpaka Kimara. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshaelekeza kwamba kipande cha barabara kinachotoka upande wa Ubungo kiende kwa njia zaidi ya zilizopo mpaka kwenda kuunganisha zile njia 8 ambazo zimekwenda mpaka Kibaha. Kwa suluhisho la kwanza ni kupanua barabara mnayoiona inayotoka pale Ubungo na ambayo itashughulikiwa na wenzetu wa DART chini ya mkurugenzi mtendaji Dr. Muhede. Lakini jambo la pili pia Mheshimiwa Rais ameendelea pia kupanua barabara kwa awamu pia zingine, awamu ya pili na awamu ya tatu. Na awamu ya pili ni barabara mnayoiona inakwenda Kilwa Road, na ambayo barabara hii ina urefu wa chini ya kilomita 20 na inajengwa kwa pesa nyingi, si chini barabara moja hiyo kwa si chini ya bilioni 10, si chini ya bilioni 217. Na awamu ya tatu ni barabara hizi mnazoziona ambazo zinakwenda, ambayo inaitwa Mwalimu Nyerere Pugu Road, ambayo inakuja mpaka maeneo haya ya Magomeni, kuja mpaka maeneo haya ya Ilala, kwenda mpaka Malindi, kwenda mpaka Lindi Street, kuingia mpaka Kariakoo. Barabara hii itatengenezwa kwa si chini ya bilioni 231.5. Lakini awamu pia Mheshimiwa Rais hii katika kuongeza barabara hii haitaishia tu Gongo la Mboto, awamu hiyo pia itaendelea, itakuja kwenda mpaka kule mwishoni kabisa, mpaka kule mwishoni kabisa barabara hii ya kwenda Chanika, lakini baadaye kwa hatua zingine itakuja kwenda mpaka Chamanzi. Lengo ni kwamba Mheshimiwa Rais anaamua kuboresha miundombinu hii kwa pesa nyingi, na sasa tuko awamu ya tatu ambayo kama nilivyosema. Na awamu ya nne mmeona wenyewe tayari mkataba umekwisha sainiwa ambao ni wa kutoka hii barabara hii ya Moroko hii ambayo mnaiona leo kwenda moja kwa moja mpaka Tegeta. Barabara hii ni awamu ya nne ya ujenzi wa barabara ya mabasi yaendayo kwa kasi. Na sasa Mheshimiwa Rais yupo mbioni kuanza kulipa fidia ya baadhi ya eneo ambalo litaanza kutumiwa kama sehemu ya kupaki mabasi haya. Kwa hiyo hizi ni juhudi kubwa sana za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha changamoto ya usafiri huu unakwisha kabisa. Lakini kwa awamu ya kwanza mabasi yanayohitajika ni 177.
Na awamu ya pili mabasi yanayohitajika ni 775. Na mnajua kabisa kwamba basi moja au mabasi haya yaliyopo leo si chini ya mabasi 200 karibu na 10 yamephase out mabasi madogo madogo karibu 3000. Katika kuongeza kasi ya mabasi haya, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia anajali private sector. Kwa mantiki hiyo, hatuwezi kuingiza tu mabasi haya ya mwendayo kwa kasi na kusahau private sector ambayo pia imekuwa ikifanya biashara ya daladala. Kwa biashara za daladala zitaendelea kwenye njia zake, lakini vile vile ni kwamba mabasi yaendayo kwa kasi na yenyewe yataendelea. Kwa mpango kabambe ambao Mheshimiwa Rais wetu kupitia DART wanaofanya ni kuhakikisha mabasi yanaongezeka, lakini miundombinu kwa awamu ya 4 inaanza pia kujengwa kwa haraka. Na awamu ya 5 itaendelea ambayo itakuja Sam Nujoma Road, lakini kwenda Mandela Road na mpaka kwenda pia mpaka maeneo mengine, kwenda mpaka maeneo ya mbali. Sasa hii Mandela Road itakuwa ni awamu ya 5 ambayo hiyo yote ni mipango ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia fedha anazozitafuta World Bank, Benki ya Maendeleo ya Afrika, pesa za ndani na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni wajibu tu wa Tanzania na hasa wa Dar es Salaam kwamba malalamiko kuhusiana na mabasi yaendayo kwa kasi ni kwamba very soon matatizo hayo yote yatakuwa yamekuwa solved na hawa wadau wote wa usafiri watapata haki yao vizuri na mabasi yataanza kufanya kazi zake vizuri. Lakini zaidi pia kulikuwa kuna malalamiko kwamba mabasi haya pia yaongeze muda. Leo hii mabasi yanafunga muda wake karibu saa 6 mpaka saa 7. Wanapumzika kidogo, lakini saa 10 wako tayari barabarani. Ni masaa machache sana mabasi haya yafanyi kazi. Kwa hiyo tutaendelea pia kukaa na wadau wengine wa usafirishaji ili kuhakikisha mabasi na mengine yote ambayo hayatumii njia yaendayo kwa kasi basi wanapata kufanya kazi zao masaa 24 ili Watanzania na wana Dar es Salaam waweze kupata huduma hizo vizuri. Lakini zaidi pia kulikuwa kuna malalamiko kuhusiana na masuala ya miundo na maji. Mtakumbuka kwamba kutokana na mabadiliko ya tabia nchi maji huwa yanakuwa ni tatizo kidogo, na mwaka jana tume experience tatizo hilo. Mheshimiwa Rais ametoa fedha za kuanza ujenzi wa bwawa kubwa kule Kidunda, eneo la Ngerengere, eneo la Morogoro. Lakini maji yale yanakuja moja kwa moja kwa wakazi wa mkoa wa Pwani na wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini zaidi pia bwawa hilo litachimbwa kwa pesa nyingi sana. Na zaidi pia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais ameshaelekeza visima vikubwa vichimbwe. Tayari kule Kigamboni na baadhi ya maeneo swala hilo linaendelea. Na wiki lijalo nitakuwa na ziara na watu wa DAWASA ili waweze kutuonesha na kuonesha pia wana Dar es Salaam ni visima gani vilivyochimbwa na visima gani bado havijachimbwa. Lakini zaidi pia kuna mradi mkubwa ambao utaanza na wenyewe kujengwa utakaohudumia mpaka maeneo ya Majohe ambako pia kumekuwa kuna malalamiko makubwa. Miradi hii yote Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa fedha ili kuhakikisha malalamiko kuhusu maji katika mkoa wa Dar es Salaam yanaisha kabisa. Sambamba na hili, wale watumishi wa DAWASA wote ambao pia wamekuwa na wao wakilalamikiwa, tumeendelea kutatua matatizo hayo ili wananchi waweze kufurahia utawala wa Rais Samia. Lakini jambo jingine, kumekuwa kuna wafanyabiashara pia wadogo wadogo kuondoka kwenye maeneo yao na kuanza tena kurudi kwenye maeneo ambako tulikushapangana kwa maeneo hayo yastahili. Juzi juzi kuna ajali imetokea maeneo fulani na ambayo imepelekea watu baadhi kufa na kupoteza maisha yao. Kwa mfano, eneo la Mbagala Zakia, wananchi sasa wanapanga pale barabarani na wanatumia ile miundombinu ya mabasi yaendayo kwa kasi kupanga pale, na ile ni njia ya mabasi, na wao wanajua kwamba tulikushapangana kwa kiasi gani na kwa maeneo gani. Nitumie nafasi hii kwenu waandishi wa habari, maeneo yote yenye wafanyabiashara wadogo wadogo na ambayo tulikushapangana na wanajua wawe wapi, warudi kwenye maeneo yao haraka iwezekanavyo, ili mkoa wetu uendelee kuwa msafi. Lakini zaidi tufanye biashara kwa mujibu wa taratibu, na tufanye biashara kwa mujibu wa kanuni, na tufanye biashara kwa mujibu wa sheria zetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amerahisisha mazingira ya kibiashara, lakini biashara zisiwe holela. Zikiwa holela, tutamjua nani ni mlipa kodi na nani si mlipa kodi. Na nchi yetu ili iweze kwenda vizuri inahitaji kulipiwa kodi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wale wafanyabiashara na uongozi wa machinga Kwamba tumieni nafasi ya uongozi wenu kupangana kadiri ambavyo tulikuwa tumekushapangana awali. Tusirudi tena nyuma kushikiana viboko, kushikiana sijui virungu. Twende tukajipange wenyewe ili mji wetu uendelee kuwa katika hali ambayo ulishakuwepo tangu mwanzo. Na huko ndiko mtakakotambulika zaidi na kuendelea kufaidika na ile mikopo. Na kama hivi Mheshimiwa Rais ametoa fedha za kujenga ofisi za machinga nchi nzima, uongozi wenu tayari mnao, na kwa mantikio tumia nafasi hiyo kuipanga biashara zetu vizuri.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.